People have married wrong huku nje na wanapata mpaka watoi, na hiyo marriage ilikuwa wrong. Ukasikiza words za Christ fiti, anasemaga what God has put together. So it is what God has put together, it is not what you have put together. According to God, ile divorce yezi happen ni ile yeye ame put together. Hizi zingine kwanza hazirecognize kama marriage. Kuna marriage iko recognized on earth, lakini marriage huyu ni husband wa huyu na huyu ni wife ya huyu. Na kuna marriage zingine sisi tunazijua mpaka tunajuaga huyu ni wife ya huyu, lakini God ha recognize your marriage. Listen to the words of Christ, what God has put together. So kuna zile yeye huwa ha put together, kuna zile man yeye ndio put together. Mtu anaweza put together marriage because of lust. Ulust, then you put a marriage together, uoe huyo dem. Another one ni kwenda kwa mchawi. Dem aende kwa mchawi ashikwe. So hiyo marriage iko based na uchawi. God ameput together nini hapo? Hiyo sio marriage, hiyo ni uchawi. So hiyo marriage hata ikavunjika ati wa divorce, then msee anawaambia, "Ah, msi divorce, God hataki divorce." Sasa God hataki divorce na ile hali yeye mwenyewe atambui hiyo marriage iko based na uchawi. Ni the same situationships. Juu umepiga dem ball, sasa lazima umarry. Hiyo sio marriage. That God haja put together hiyo. Unapata? God haja put together hiyo. Hiyo ni nyinyi mmejiambia kwa sababu ya situationship. So what God has put together, let no man put asunder. Unaona? It is what God has put together. Si ile sisi tumeput together. That's why lazima ukuwe very careful ukioa. Consult God ukitaka kuoa. God atakuambia plainly, huu ni wife yako ama sio wife yako. Kwa sababu God huwaga ana speak. Kwa sababu huku nje mimi nakuambia situationships ndio zimejaa, sio marriages. Na wanatuita ruracio, tunaenda ruracio, but bado wase wa belong together. God has not put them together. Unaona? Wase wengine ni kwa sababu wameolewa juu ya shida ili wa escape poverty. So dem ameolewa place na chali kwa sababu manze kwa hakuna form. So ameenda kuolewa huko. So hiyo ni marriage gani? God atambui hiyo marriage. Yes, inaweza kuwa hivyo na ikuwe ndio ni ukweli God ameput together, but mi nasema situationships most of the time God huwa haja put these people together, kwa sababu God huwaga anafightia whatever ameput together. Marriage mi nakwambia imeputiwa together na God, ita last mpaka ile siku wase wawili watadedi. Ita last mpaka hiyo day. Juu God atakuwa na fight ya hiyo marriage day and night kuona wase wako pamoja. Whatever God has put together, let no man put asunder. So anybody ako against your marriage anakuwaga against God yeye mwenyewe. So hiyo marriage lazima istand kwa sababu iko na backup ya God yeye mwenyewe, na kila kitu iko backup na God, hauwezi break. You're just a man. So do not be confused ukioa. Consult God on these things. Eve alicreatiwa for Adam. Kuna Eve wako huko nje na kuna Adam wako huko nje, ule God anataka kuwa put together. It is just a matter of consulting with God. Ndio usimarry wrong. Kisoma John 4, kwa the Samaritan woman anaendaga kuchota maji. Christ anamwambiaga, "Call your husband mkamna yeye." The Samaritan woman anasema, "I do not have any husband." Christ anamwambia, "You have said well, for you have had five husbands, na bado huyo mko naye si your husband." God knows who is your husband na who is not your husband, na anajua who is your wife na anajua who is not your wife. Mkichukuana, ukichukulia dem dumba ati ili umshike ndio muoe, that is not marriage, that is witchcraft. Na this does not call uache huyo msee mko na yeye ati unacheki ni kama umemarry wrong. Mi sikuambii uache huyo msee mko na yeye, si call for divorce. Mi ile kitu natry kusema, things will play out if at all your marriage is of God, then hauwezi fight. Na nitakuacha na words za Gamaliel kwa Acts 5 semaga na 38.
Ati if this thing is backed by God, you will find yourself fighting against God. So kama kitu iko backed na God, me my friend, mi nakuambia it cannot be broken. God ndio backup wa hiyo kitu. But kitu kama itakamkuisha naturally, that hiyo ni nyinyi mlikuwa tu mmejichapia.